Ni khariji wa Jamia al-Islamia Madinatul Munawwara. Kwa hivyo amesoma kwenye mji wa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Hii ni plus nyingine, hii ni plus nyingine, ni mwenye kisha amesoma kwenye mji wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hiyo imekuwa ngapi? Mbili. Tushawafunga hapo. Mwenyezi Mungu amjaze khairi, falyatafadhal mashkuran majura.
Ndugu zangu, kikao hichi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha ni kikao adhim sana. Na napenda kutanguliza shukrani kwa idara ya Masjid Musa, Allah wazidishie kila la kheri, sallallahu yuwaffiqa khutahum wa yusaddidahum ma yuhibbu wa yarda. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al-jasadu kullu wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu. Hichi kipande cha nyama hichi kidogo hichi, iwapo itatukuka basi mwili wote utatukuka. Kwa hiyo moyo ndio engine ya mwili. Kwa hiyo kuna budi kuifanyia ilaji moyo, mioyo yetu. Na upande wa pili, wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu ala wa hiya al-qalb. Ndugu zangu, jambo la moyo anasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kwenye Majmu' Fatawa mjalad wa 7, haiwezekani, la yumkin lilbadan an yatakhallaf an ma yuriduhu alqalb. Siku zote kitu ambacho moyo unakitaka, mwili na viungo vyote vitafata kitu ambacho moyo unafuata. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akaendelea akataja athar ya Abu Huraira radhiyallahu anhu akasema, alqalbu malikun wal a'dha au aljawarih junuduhu, moyo ni mfalme na askari jeshi ni viungo vya mwili. Kwa hiyo moyo ndio hufuatwa, lakini jambo la moyo ni jambo gumu zaidi. Mtume anasema la qalbu ibn adama ashaddu taqalluban min alqidri idha istajma'at ghalayana, moyo wa mwanadamu ni wenye kugeuka geuka mno, tena kwa haraka zaidi ya maji wakati wa kuchemshwa. Ile haraka ya kugeuka geuka kwa maji, basi ni mithili tena moyo ni zaidi yenye kugeuka geuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikika akisema, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dini, ewe mwenye kugeuza geuza moyo, thibitisha moyo wangu kwenye dini yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah amesema kwenye haki yake, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wama ta'akhkhar. Mtume amesamehewa madhambi yaliyopita na yajayo, lakini anasema ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, sembuse mimi na wewe. Ndugu zangu katika imani, moyo huu Anas bin Malik radhiallahu anhu alipomsikia Mtume akizungumza maneno haya, akamuuliza Mtume, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awalam nu'min bima ji'ta bihi au kama jaa, sisi tumeamini kwa kile ambacho umekileta, anakusudia wahi, na tukakusadikisha. Je, una hofu juu yetu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, nina hofu juu yenu, huenda mmoja wenu akakengeuka moyo wake ukabadilika. Akamwambia Anas radhiallahu anhu, Mtume Muhammad ni university, ni mwalimu wa basharia yote. Angalia anavyowafunza masahaba wake, anawafunza kuegemeza moyo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, innal quluba baina asba'aini min asabi'i arrahman au baina asba'aini min asabi'i llah yuqallibuha kayfa shaa, hakika mioyo ya wanadamu yapo baina ya vidole viwili vya Mwenyezi Mungu. Vidole viwili vya Mwenyezi Mungu vikoje? Allahu a'lam. Sifati za Mwenyezi Mungu, sisi aqida yetu Ahlus Sunna wal Jamaa, nuthbitu lillahi ma athbata li nafsi wa nanfi ma nafa li nafsi.
Min ghairi ta'til wala takyif wala tamthil, tuna namuruha kama jaat, kama alivyosema Anas bin Malik, baina asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa shaa, Mwenyezi Mungu huzigeuza geuza, yani baina al-imani wa baina as-sidqi wa baina al-kufri. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anadhamana na moyo wake. Ndugu zangu, anasema Ibn Qayyim kwenye kitabu chake Al-Fawaid, kama sijakosea, anasema moyo ndio rais wa mwili, ulimi ndio waziri. Yani ulimi ni waziri wa moyo, japokuwa viungo vinapata amri ya ulimi, lakini sulta hii ambayo ulimi umeupata ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni waziri wa moyo, na madama ni waziri wa moyo, pia ni mtarjumani wa moyo. Kwa hiyo moyo, ulimi unafanya kazi mbili. Pia ndugu zangu katika imani, aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Baqara, Allah jalla jalaluhu anasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah akataja, akazungumzia aya kabla yake kulikuwa na kisa cha Banu Israil, Nabiyullah Musa na Banu Israil. Yalitokea mauaji, kisha Allah akawaamrisha wachinje ng'ombe, lakini Banu Israil moyo wao haukusilimu amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaanza kufunua mlango wa maswali, mlango wa tasaulat, ng'ombe gani? Wakaanza kuleta ufedhuli, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kadri wanapofungua mlango wa maswali, naye anawaendesha wanavyotaka. Allah akamwambia wachinje ng'ombe ili kuweza kumjua aliyetenda kosa la jinai. Wakasema ng'ombe gani? Allah akawatajia wasfa. Baada ya kutajia wasfa hawakutosheka, wakaendelea tena kuuliza mwenye rangi gani? Badala ya kusema sami'na wa ata'na, lakini wao wameanza kwenye tasaulat. Mwishoni Allah uhitimisha kisa cha Nabii Allah Musa akasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kisha mioyo yenu yakawa migumu, fahiya kalhijara. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anafananisha ugumu wa mawe mfano wa ugumu wa mioyo yao. Si hivyo tu, bali Mwenyezi Mungu akasema tena, bora mawe yana faida, yana kheri, mawe ambayo yanaweza kugeuka na watu wakafaidika nayo kuliko mioyo yenu ambayo yameota sugu. Akasema katika miongoni mwa faida ya mawe, wa inna minha lama yatafajjaru minhu al-anhar, na miongoni mwa mawe yanachimbuka ndani yake mito. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma, na miongoni mwa mawe yenye kupasuka na kupita kwa maji. Lakini mioyo yenu ni yamezidi ugumu kuliko mawe. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na miongoni mwa mawe ambayo yanaporomoka kwa sababu gani? Na kuvunjika, kupasuka kwa ajili ya khashya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, kuweni makini, Allah jalla jalaluhu si mwenye kughafilika kwa yale ambayo mnayoyafanya. Allah anasema kwenye Sura Al-Qaf, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hawatotoa hawatotamka neno lolote isipokuwa kuliani mwao kuna raqib, kushotoni mwao kuna atid. Ndugu zangu, tukirudi kwenye masala ya moyo, Allah anafananisha au anawakemea wale ambao hawatafakari Qur'an. Allah anasema afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, je, Alfu istifham, je, hawa hawatafakari juu ya Qur'an ama kwenye mioyo yao kuna kufuli? Subhanallah, Allah anawasemesha tena, mwishoni akamalizia kusema kufuli, akatoa ishara kwenye moyo, manake moyo ndiyo nukta asasia ya mwili. Am ala qulubin aqfaluha, imekuja sigha istifham, ama kwenye mioyo yao kuna kufuli. Lakini watu wa maulama wa tafsiri wanasema hapa am istifham laysa fi mahali istifham, lakinaha fi mahali at-ta'kid, ay haqiqatan ala qulubihim aqfaluha, hakika kwenye mioyo yao kuna kufuli. Allah anasema kalla, hakika, bal ghana ala qulubihim ma kanu yaksibun, hakika kwenye mioyo yao yamefunikwa mioyo yao. Ghana ni ughshiya, ghutiya, mioyo yao imefunikwa. Kwa nini imefunikwa? Haingii mawaidha ya Mwenyezi Mungu wakafaidika. Maneno ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuwaathiri kwa sababu ya ghishawa ile ambayo imefunika moyo, waliyadhu billah. Ndugu zangu, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo iko kwenye Al-Jami' as-Sahih au Al-Jami' as-Saghir li-Imam as-Suyuti. Mtume anasema kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu, anasema tu'radu al-fitan. Wallahi ni hadithi ambayo inaeleza waqia yetu, inaeleza nafasi hali yetu. Na Hudhaifa bin Yaman alikuwa katibu sirri Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa bin Yaman huyu Mtume alikuwa akimweleza siri, akiwa alikuwa akimweleza nani ni muumini, nani ni munafiki, alikuwa akimpa siri za ndani. Na hata hii hadithi ambayo tunaisoma asili yake ilikuwa Umar aliwauliza masahaba, nani mmoja wenu amehifadhi hadithi ambayo inazungumzia fitan? Akasema Hudhaifa, ni mimi. Kisha akaisimulia hii hadithi, akasema tu'radu alfitan ala alqulubi 'arda alhasiri 'udan 'uda fa ayu qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatun sauda wa ayu qalbin unkiraha nukitat fihi nuktatun bayda hatta yasira alqalbu abyada mithla as-safa la yadurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard wal-akharu aswad murabbadan kalkuzi mujakhiya wal-akharu aswad murabbadan kalkuzi mujakhiya la ya'muru ma'rufan wala yunkiru munkaran illa ma ushribat min hawa. Hadithi, ndugu zangu, naomba mtege sikio, hadithi adhim. Mtume anasema tu'radu alfitan ala alqulub, fitna zitaorodheshwa kwenye mioyo ya mwanadamu. Tena akasema ardha alhasiri udan uda, mfano wa hasir udan uda. Hasir ni jamvi. Zamani kama wazee wetu wanavyofahamu, jamvi ilikuwa ni mkusanyiko wa vijiti. Jamvi vya zamani ilikuwa mkusanyiko wa vijiti. Mtu ambaye atalala juu ya jamvi hii, mwilini mwake kunabaki athari. Athari ya nini? Ya vile vijiti. Mtume anasema kana kwamba athari ya vijiti kwenye mwili wa mwanadamu vilivyoshikamana na kuwa karibu, vile vile fitan zitakuwa zimeambatana au zitakabili mioyo ya wanadamu udan uda. Imekuja sigha nyingine kwamba audan auda, ay min at-tikrar. Almuhim, fitna zitakuwa zinakabili mioyo ya wanadamu. Mtume akataja hali ya watu wawili, sampuli mbili. Sikilizeni ndugu zangu, Mtume anasema fa ayu qalbin ushribaha, moyo wowote ambao utakubali, utaruhusu ile fitna kuingia kwenye moyo, nukitat fihi nuktatun sauda, kwenye moyo kutakuwa na athari au nukta nyeusi. Hii awali, mwanzoni, kabla ya moyo kuwa salimu. Wa ayu qalbin unkiraha, na moyo wowote ambao utaikataa ile fitna, nukitat fihi nuktatun bayda, utakuwa na athari ya nukta nyeupe. Sasa mkusanyiko Mwanadamu kukaririsha na kutenda kwa tikrar maasi au mema au kuzuia ile fitna ina athari gani kwenye moyo? Mtume anasema inafika kipindi yule ambaye ameipinga fitna isiingie kwenye moyo wake, itafika kipindi moyo wake utakuwa mithlu safa, abyadha mithlu safa, utakuwa mweupe mithili ya mawe ambayo yanaitwa safa, ni mawe ambayo ipo kwenye shiddatul bayad. Upande wa pili, waliyadhu billah, sallallahu atujalie tu miongoni mwa wale ambao tumezipinga hizi fitna, atujalie mioyo yetu iwe nyeupe mpaka tunapomkabili Allah jalla jalaluhu. Upande wa pili, yule ambaye ameruhusu fitna ikaingia kwenye moyo wake, kwa sababu ukiruhusu mara ya kwanza khalas, unakuwa mutaawid alaiha. Kila anavyokithirisha maasi na fitna, nukta zile inazidi, mwishowe kunakuwa na nini? Kunakuwa moyo ni mweusi. Tumekasema aswada murabbadan, murabbadan ni launu lghubra, ni launi ambayo inakimbilia nyeusi, inakimbilia kwenye majivu. Kalkuzi mujakhiyan, a'udhu billah, mfano wa chombo ambacho yani nukisat, kimegeuzwa. Mtume anasema mfano wa chombo hichi, sasa hivi nikifungua chupa ya maji, maji yanamwagika, si ndio? Nikijaribu kuingiza maji itahifadhi. Mtume kafananisha moyo wa mtu ambaye amejaa fitna mfano wa kuz, mfano wa chombo ambacho kimegeuzwa. Mujakhiyan la ya'muru ma'rufan wala yunkiru munkaran, hana uwezo tena wa kuamrisha mema au kukataza mabaya isipokuwa kwa matakwa ya shahwa na matamanio yake. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Suratu Zumar Allah ametaja aya ambayo fi ajmal at-ta'abir wal awsaf. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Allah anasema afaman sharaha Allah, hebu tafakari mwanadamu, je, yupo sawa? Afaman, sighatul istifham, je, yupo sawa yule ambaye Allah amefunua moyo wake kwa nuru ya Uislamu, fahuwa ala nuri min rabbih, akawa katika nuru ya Mola wake, nuru ya Uislamu, ma ajmalaha wa ma a'zamaha, fahuwa ala nuri min rabbih. Allah anatahadharisha, anasema baadhi ya wafasiri wamesema fahuwa ala nuri min rabbih, ay katika msimamo wa dini, yule ambaye ameshikana na dini kisawasawa, ambaye analeta amri na anaepukana na nawahi za Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Fahuwa ala nuri min rabbih, fahuwa ala basiratin min amri rabbih, min amri ad-din. Fawailun lilqasiyati qulubuhum, Allah anatahadharisha, anasema ole wao wale ambao mioyo yao imekuwa migumu. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Mithali ya tatu, Allah anaisemesha nini? Anaisemesha moyo. Tunarudi kwenye hadithi, ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao, ole wao wale ambao moyo wao umekuwa migumu kwa sababu ya kuwa mbali na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika fi dhalalin mubin, hakika hao wako katika upotevu uliokuwa wazi kabisa. Allah akaendelea sasa kusimulia hii nur ala nurin min rabbih, kitu gani? Allah anatoa wasfa wa Qur'an. Subhanallah, kana kwamba Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba dawa pekee ya kuinyosha moyo wako ni nini? Ni Qur'an. Na tulisoma kabla, afala yatadabbaruna al-Qur'an, na wanazuoni wanasema at-tadabbur maanah alfahm ay alilm ma'a al-amal, ndio tadabbur, kufahamu Qur'an inakusudia nini, tafsiri sahih, kisha pamoja na kuleta amali, kwa sababu anasema mshairi, faqidu shay'i la yu'ti, yule aliyekosa kitu hawezi kukupa. Utafanyaje au utaendea vipi amali hali ya kuwa wewe hauna ilmu?
Kwa hiyo lazima uifahamu, na naomba nasaha kutoka kwangu kwa kijana wenu, kuwe na majalis ya tafsir ambayo hata walau angalau qisar al-mufassal kuanzia wadhuha mpaka qul a'udhu bin-nas, ambayo inakusudia kwenye kuweka wazi makusudio na aya ya Mwenyezi Mungu na tafsiri kwa ujumla. Jazakumullah khair. Pia Allah akasema, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathani taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allah fama lahu min had. Allah anasema Allahu nazzala ahsana alhadith, Mola wako ameshusha masimulizi yaliyokuwa bora zaidi. Ahsan min sighat af'al, hii ni thulathi mazid, mazid biharf alhamza, asili yake ni hasuna sharufa, lakini Allah ameletea ta'bir bi ahsan, na hii katika ulama salaf wanasema min sighati mubalagha, bora zaidi. Allah ameshusha masimulizi ambayo ni bora zaidi. Kitaban mutashabiha, kitabu ambayo yenye kufanana. Suratul Fatiha mpaka sura ya mwisho 114 ni zenye mfanano. Mfanano kwenye kitu gani? Mfanano wa maana, mfanano wa makusudio, mfanano kwenye ukamilifu, mfanano katika husni na uzuri, mfanano ambao mtu hachoki wala hapatwi na uchovu wakati wa kusoma Qur'an. Kitaban mutashabiha mathaniya taqsha'ir, mathaniya yenye kujikariri kariri, Allah anakusudia yenye kusoma mno, au pia inaingia katika maana ambayo kwamba makusudio ya Qur'ani yote yamekusanywa kwenye suratul Fatiha. Bidalil kwenye suratul Hijr anasema walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Na suratul Fatiha inajulikana kwa ummul Qur'an, na mama anakuwa nini? Ni kitu ambacho kimekusanya fara zilizokuwa ndani mwa Qur'an. Kwa hiyo suratul Fatiha ni mama, na makusudio ya Qur'ani nzima ipo kwenye suratul Fatiha. Inshallah tukipata muda tuzungumzie suratul Fatiha kwa haraka. Mathani takhsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, aya Qur'ani zenye kujikariri kariri ambazo takhsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, ngozi za wale ambao wanamwamini Allah zinasisimuka. Kwa nini zinasisimuka? Chombo, mudgha, injini ya mwili imetukuka. Kwa hiyo mwili au injini ya mwili au chombo asili, mfalme wa mwili akiwa ametukuka, basi athari inakuwa kubwa kwenye mwili wote. Mathani takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Wafasiri wanasema wana miili yao au ngozi yao inasisimuka kwa yaliyomo ndani ambayo yanazungumziwa kwenye upande wa waid, aya ambazo zinazungumzia adhabu, qisas za watu waliopita ambao waliadhibiwa, kitu ambacho aya ambayo inatisha, inasisimua mwili. Mathani takshairu minhum juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum. Hii upande wa kwanza, upande ambao upande wa waid, upande wa yani tarhib. Kisha Allah akazungumzia upande wa targhib ambao ni upande wa wa'd, kwa yale mema ambayo Allah amewaandalia waumini siku ya mwisho, baada ya miili yao au ngozi yao kusisimuka kwa makali na ukubwa wa aya za waid, kisha mioyo yao kupatwa na utulivu na ulaini kutokana na aya za kuwabashiria kheri, kuwabashiria pepo ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema kwenye surat Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale waliomwogopa Allah wamefaulu. Wamefaulu kutokana na nini? Wamefaulu kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo nar jahannam inanguruma na inaomba Mwenyezi Mungu hal min mazid. A'udhu billah, sallallahu salama wal afia. Allah, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba, Waumini hawa watakaoingia peponi, mabustani pamoja na mazabibu, hadaiqa wa anaba wa kawaiba atraba, na mabinti ambao mabarobaro wataozeshwa. Allah ametumia wakawaib. Kawaib ni binti ambayo kifo chake kimesimama, maanake yupo kwenye izya ya ujana wake, ambayo ni hurul ain. Wakawaiba atraba wa kasan dihaqa, na kas vikombe ambavyo dihaqa. Imekuja tafsiri kwa njia mbili kuhusu aya hii. Wa kasan dihaqa, na vikombe au glass ambayo imemiminwa ikafika makadirio ya kumwagika, yani glass full. Wa ka'san dihaqa, hii tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, vikombe vyao havikawii pasipokuwa na kinywaji, wakimaliza kikombe chenyewe kinajijaza. Wakawaiba wakasan dihaqa la yasmauna fiha lagwan wala kidhaba. Allah ameanza na uzuri wa macho, hadaiq. Mtu akiona mabustani yanavutia macho ya mwanadamu. Wa anaba, utamu wa uzuri wa chakula, utamu wa anaba. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu, kile ambacho kimeshirikiana, kitu ambacho kipo peponi na duniani vimeshirikiana majina tu, ama wasfa, kaifia, utamu ni tofauti kabisa. La ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala bali ahad. Naam, Allah anasema thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah. Pigia mstari, kuwa makini ewe ambaye moyo wako umetukuka, Allah akuongoza ukaweza kuwa katika nuru ya Mola wako. La takhtar binafsi, usije ukadhani kwamba umepata hii kwa ujanja wako, bali Allah hukumbusha dhalika huda Allah, hakika huu ni uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuwa makini, si uongofu wako. Dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha wa man yudlillah fama lahu min had. Na yeyote ambaye Mwenyezi Mungu atampoteza basi hakuna wa kumlingania na kumwongoza. Wanasema baadhi ya wanazuoni, idha kana Allahu ma'ak, idha kana Allahu ma'ak faman alayk, wa idha kana Allahu alayka faman ma'ak. Ikiwa Mwenyezi Mungu yupo na wewe, nani mwenye uthubutu? Nani mwenye uthubutu wa kukaa katika safu awe dhidi yako? Wa idha kana Allahu alayk, na ikiwa Mwenyezi Mungu waliyadhu billah yuko, yani uko dhidi ya Mwenyezi Mungu, maana upo kwenye batil, nani mwenye jur'a ya kusimama na wewe safu, akasimama na kujipiga kifua konde na kusema kwamba tuko pamoja kwenye vita hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, au kwenye hadithi al-Qudsi anasema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilhaq, yoyote yule ambaye atakayetangaza uadui na wali wangu, wali wa Mwenyezi Mungu, faqad adhantuhu bilharb, hakika nimetangaza vita na yeye, waliyadhu billah. Mtume au hii hadithi qudsi, Allah akazidi kusema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wala yazalu abdi wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa basarahu allati yubsiru biha wa rijlahu allati yamshi biha, au kama jaa. Allah anasema yoyote yule ambaye atatangaza vita na wali wangu, hakika mimi nimemtangazia vita. Kisha akasema wama zala abdi, hakika mja wangu huendelea, wala ma zala abdi yataqarrabu ilayya, huendelea kuwa karibu na mimi, taqarraba ilayya bin nawafil hatta uhibba, wama zala abdi yataqarrabu ilayya mimma aftaratuhu alayhi, na mja wangu hakuna kitu Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na hatojikurubisha mja wangu kwa jambo lolote ambalo mimi ni zuri zaidi kwangu isipokuwa mithili ya faraidh ambayo nimemfaridhishia. Faraidh gani? Kusimamisha sala, somo Ramadhani, haj liman istataa ilayhi sabila. Faraidh, vitu ambavyo ni vya wajib, idha tarakaha ya'tham wa idha fa'alaha yuthab ala wajhi al-istihqaq. Wama taqarraba ilayya abdi, hii ndio jambo la wajib, adna alwajib, kuleta mambo ya wajib. Na Allah anasema mja wangu ananipendeza mno pindi ambapo anajikurubisha kwangu kwa kutumia wajibati. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na mja wangu bado yupo kwenye kujikaribisha kwangu kwa kutumia nawafil, sunani, hata uhibba, mpaka inafika kipindi mapenzi yangu yanakuwa juu yake. Na Mwenyezi Mungu pindi ambapo atampenda mja atamwambia Jibril, inni uhibbu fulan fa ahibbuhu, hakika mimi nampenda mtu fulani na nyinyi mumpende. Sallallahu ja'alna minhum. Amin. Ndugu zangu, walio Mwenyezi Mungu ni nani? Huenda kuwa kuna mafhumu ambayo si sahihi juu ya walio Mwenyezi Mungu. Walio Mwenyezi Mungu, taarifu ya walio Mwenyezi Mungu, twendeni kwenye sura Fussilat. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Ala inna awliya Allah, hakika wale mawalii wa Mwenyezi Mungu, la khawfun alayhim wa la hum yahzanun, hawatakuwa na hofu siku hiyo ya mwisho, wala hum yahzanun, wala hawatopatwa na huzuni. Ni nani hao mawalii wako? Allah jalla jalaluhu. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wasfa mbili, wale ambao waliamini. Tunarudi kule kule, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu. Iman ni nini? Ni tasdiq bilqalb ma'a tasdiq billisan, yani iman bilqalb ma'a tasdiq billisan wal amalu biljawarih wal arkan. Ni kusadikisha na kuamini moyoni. Kwa hiyo moja ya sharti ya kuwa walio Mwenyezi Mungu ni wewe nani? Uliyemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na imani haithibiti mpaka iqrar ndani ya moyo. Naam, alladhina amanu wa kanu yattaqun, si hivyo tu, wakawa ni wenye kuniogopa na wakanu yattaqun, na wale ambao wenye hofu. Pia tunarudi kule kule kwenye jambo la moyo. Na hisi inshallah ndugu zangu imewafikia athari au nafasi ya moyo, na hii ndiyo maudhui ya muhadhara wangu, kwamba athari ya moyo kwenye Uislamu, athari ya moyo kwenye imani. Naam, ndugu zangu, hebu tuangalie wale watu ambao athari au utukufu wa moyo, tasdiq ambayo imethibiti kwa ukamilifu kwenye moyo, wako katika hali gani? Afdalu nnas au afdalu albashar ni nani? Ni anbiya salawatullahi alayhim, mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hali ya mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuingia katika hali ya mitume, kwanza kwenye sura Maryam Allah ameanza kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Kaanza na Zakaria, akataja jambo la Zakaria, kisha akaenda ya Yahya khudh alkitaba biquwwa, akamtaja nani? Yahya. Kisha akasema wadhkur fi kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya, akamtaja Maryam mama wa Nabiyullah Isa. Kisha akamtaja Nabiyullah Isa akasema dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaq alladhi fihi yamtarun. Kwanza kabla alisema inni abdullah, hakati yeye yuko kwenye mahdi, alisema inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, aliyekuwa yeye ni kichanga wanne Isa. Kisha akamtaja Nabiyullah Ibrahim akasema wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya.
Kisha akamtaja Nabiyullah Musa, akasema wadhkur fi kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Wa sita. Kisha akamtaja Nabiyullah Ismail na akamtaja Nabiyullah Idris. Kisha baada ya kuwataja watu wema hawa wote saba, akasema fakhalafa min ba'dihim khalf adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Wakaja baada ya hawa watu wema, wakaja qaum ambao wamepoteza, adaa'u sala, wamepoteza sala. Wanasema wafasiri, kupoteza kwao sala kukawa ndio sababu na natija ya pili ambayo adaa'u salata wattaba'u shahawat, wamefata matamanio yao. Kwa nini? Kwa sababu ukuta wa kuhifadhi moyo ulivunjika kwa kuacha sala. Na sala ni miongoni mwa nguzo katika nguzo za Uislamu. Na hizi nguzo nne, nguzo za Uislamu ni tano, nguzo nne hazikubaliki mpaka kuletwe nini? Shahada. Shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tunarudi kule kule, shahada ni tasdiq kwenye tasdiq na nini, maa tasdiq bil lisan wal amal bil jawarih wal arkan. Kwa hiyo bado nafasi ya moyo inatembea na sisi mpaka muda huu. Anasema shahada hizi mbili, yeyote ambaye hatoleta shahada mbili kisha akaenda akaswali, swala yake haikubaliki. Lakini subhanallah, ukisoma sura al-Mudaththir, Allah subhanahu wa ta'ala anawaadhibu siku ya Kiyama kupitia nini? Kwa kuacha kwao swala, japokuwa si Waislamu. Na hii ni masala kwenye usul al-fiqh, wanasema hal al-kuffar mukhatabun bi furu' ash-sharia, lakini asili yake inarudi kwenye sura al-Mudaththir. Waumini watawauliza wale makafiri, ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewapelekea mkaingia kwenye moto wa Jahannam? Waliyadhu billah. Umesema nini? Ukisema qalu lam nakum min al-musallin. Angalia, wametaja furu', wametaja amali za Uislamu ambayo amali hii haikubaliki mpaka kuja na shahada. Lakini subhanallah, ma'a ar-raghm min dhalik adhabahum Allah wa aqabahum bima nasu wa tasahalu fi mawdu' as-salah. Kwa hiyo imani, qalb, sala yoyote haikubaliki, zaka, saum, haj pasipo na shahada, na shahada haikubaliki pasipo na ukweli wa moyo na kusidikisha kwa kweli, kutamka shahada kwa uhalisia na ukweli, kwa bisidq wal yaqin. Ndugu zangu, kwenye sura al-Anbiya, tuhamie sura al-Anbiya. Allah anataja mfano au dhikr au hali ya maanbiya. Anasema Allah jalla jalaluhu, anaanza Nabiyullah Ayub: wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Angalia tauhid imejaa kwenye mioyo ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia tawakkul ya Nabiyullah Ayub. Amepatwa na ugonjwa, ugonjwa ambao mwili wake viungo vyake vyote vimelika, imebaki ulimi ambao unamdhukuru Mwenyezi Mungu. Amekimbiwa na mkewe, amefilisika, mali yake yote imepotea. Lakini sikiliza anavyofanya munajaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anni masani ad-dhurr, ewe Mola wangu. Na hii ni tamamu al-khudu' wal-inkisar lillah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anajua hali yake vizuri, lakini anataja hali yake mbele ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya kujidogesha na kuweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabb anni massani ad-dhurr, kaanza na rububia. Rabbi inni massani ad-dhurr wa anta arhamur rahimin, nimepatwa na maradhi. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kwa hiyo yatawaddad min Allah. Na hii ndiyo sunna au muundo wa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano au mtu yeyote ambaye anataka kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, lazima kunakuwa na heshima, lazima kunakuwa na utangulizi, kuna muundo maalum, kuna sigha maalum. Tujifunze kupitia mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Angalia mitume wa Mwenyezi Mungu anatanguliza nini? Wanatanguliza kwanza almadh wathana lillah azza wa jalla, kisha kueleza udhaifu wao, kisha kueleza kwamba mimi ni dhalimu, sina nguvu na uwezo isipokuwa wewe Mola wangu. Na hii yote almaani kullaha imekusanywa kwenye suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, zimeanza sifa, tangulizi mzuri, alif lam hii inaonyesha tamam, ay jamiu almahamid au athana, jamiu athana lillahi wahdahu. Alhamdulillah rabbil alamin, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu. Kisha Arrahman Arrahim, tangulizi mwingine huu, madh nyingine hii. Arrahman Arrahim, mwingi wa kurehemu, mwenye kurehemu, mwingi wa. Wakasema baadhi ya wafasiri kwamba Arrahman ni rahma khasa, Arrahim rahma kwa kila mwanadamu. Na kwenye tafsil au tafsiri ya sura al-Fatiha hatutaki kuingia huko. Almuhim, sifa ya pili Arrahman Arrahim, Malik Yawmiddin, sifa ya tatu, mfalme wa siku ya mwisho. Malik Yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sifa ya nne, iyyaka na'budu. Wanasema maulama wa nahwu, ikitangulizwa maf'ul bih yufid madha? Yufidu al-hasr wal qasr. Iyyaka na'budu, ni wewe peke yako tunakuabudu, hatuna mtu mwingine yote isipokuwa wewe. Yani la yahtamil shay'an akhar au ihtimalat ukhra. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Subhanallah, Allah akatanguliza kwanza ibada, kisha akatanguliza kwamba kwako tunakutegemea wewe peke yako tunakuabudu na wewe ndio mwenye kukutegemea. Akatanguliza ibada kisha akaleta isti'ana. Manake labud kwanza uanze wewe. Anasema kwenye sura Ar-Ra'd Mwenyezi Mungu, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwanza kubadilika unaanza kwako wewe, na mabadiliko hayaanzi mpaka kwenye, tunarudi kule kule kwenye hadithi yetu mwanzoni, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Ndugu zangu, madh nne, sifa kemkem kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha unasema nini? Ihdina sirata almustaqim. Hapa ndiyo dua, ihdina, tuongoze sirata almustaqim. Kwa hiyo kabla ya dua kunakuja nini? Madh wa thanaa. Na hii ndio ilikuwa njia na wasfa ambao walikuwa wanatembea juu yake anbiya Allah. Ndugu zangu, pia kwenye hadithi Sahih Muslim, hadithi ya Abu Huraira, Allah anasema qasamtu salata baini wa baina abdi qismain wa li abd fa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah hamadani abdi, wa idha qala arrahman arrahim qala athna alayya abdi au majadani abdi, wa idha qala iyyaka na'budu wa maliki yawmiddin qala athna alayya abdi, wa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qala hadha baini wa baina abdi nisfain wa li'abdi ma sa'al. Kila unaposimama kwenye sala ukaanza kusoma sura al-Fatiha, Allah anakusemesha. Ukianza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anakusemesha, anakuambia, anawaambia malaul a'la, ambao viumbe ambao wako katika malaul a'la kwamba hamadani abdi, amenihimidi mja wangu. Ukisema arrahman arrahim, Allah anasema majadani abdi, amenitukuza mja wangu. Rahman Rahim, maliki yawmiddin, anasema athna alayya abdi, amenisifia au amenitaja kwa wasfa nzuri mja wangu. Naam, someni kwa pamoja. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unaposoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah anasema hadha baini wa baina abdi nisfain, hii sasa ni nusu baina yangu mimi na waliabdi ma sa'al, na kwa mja wangu atakayechoniuliza, yani chochote ambacho utakachoniuliza basi utapata mukabala wake nini? Kujibiwa kwa dua yako. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ndio maana tumesema suratul Fatiha imekusanya Qur'an nzima. Tafsiri ya Qur'an nzima utaipata kwenye suratul Fatiha. Lakini sisi Wengi tuko kwenye ghafla, tunasali pasipo na istihdar jambo hili, pasipo na kutafakari kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasemesha. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote mmoja wenu akipatwa na kikohozi basi asiteme kwa mbele. Kwa nini? Kwa sababu mbele yake ni nani? Mwenyezi Mungu. Na wala asiteme kuliani mwake. Kwa sababu gani? Kuna malaika. Bali ateme chini kwa upande wa kushoto kisha afikie. Hii inakuja kwenye hali ya msikiti ukiwa hakuna kapeti. Naam. Kwa hiyo mja moyo wake ukapata istihdar kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananisemesha, Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yangu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye namwabudu na ndiyo ambaye ninamtegemea. Na ndio maana unasema wanazuoni, ukisema Allahu akbar, unajua fi'li ya kunyanyua mkono, hii haraka inakusudia nini? Hii maana yake chochote, Allahu akbar, chochote ambacho Allah ni mkubwa kuliko kitu chochote. Kwa chochote ambacho kiko, yani hatman kila kitu kiko chini ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unakitupa nyuma ya mgongo wako. Lakini sisi tukiingia kwenye sala akili inaruka kwenye madeni, aliyadhu billah. Na subhanallah, kuna mtu mmoja alieleza kwamba madeni, jambo lote ambalo amesahau, akitaka kukumbuka anaingia kwenye sala, akiingia kwenye sala na yakumbuka yote, waliyadhu billah. Naam, ndugu zangu, moyo una nafasi kubwa sana kwenye Uislamu. Tuende, tulikuwa kwenye kisa cha Nabii Allah Ayub au simulizi ya Nabii Allah Ayub. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dhurrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna. Anasema Mwenyezi Mungu baada ya kutanguliza yale masimulizi, baada ya Nabiiullah Ayub kutanguliza tauhid, sifa njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema fastajabna lahu. Maulama wa nahwu wanasema fa ni harfu al-atf, na katika dalaili harfu al-atf nini? Tufid at-ta'qib. Yani mathalan nikisema jaa Ahmadun fa Zaidun, maana imekuja Ahmad hapo hapo punde akaja Zaid. Lakini nikisema jaa Ahmadun wa Zaidun, maana huenda Ahmad amekuja baada ya muda mfupi akaja Zaid. Nikisema jaa Ahmadun thumma Zaid, zote ni huruf atf, lakini thumma hapa inajulisha nini? Baada ya fatra muayyana wa muda amekuja Zaid. Kwa hiyo Allah anasema fastajabna lahu, kwa uwepesi wa haraka tukamstajibishia dua yake. Fastajabna lahu, tukampa alichokiuliza. Tena si hivyo tu, tukampa na ziada. Waslahna lahu zawja. La, hapana, nahisi nimekosea. Aslahna zawja ni katika upande wa Nabiiullah Zakaria. Fastajabna lahu wakashafna ma bihi min dhur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra liulil albab. Allah anasema tukamrudishia mke wake, kisha tukamrudishia mali yake. Si hivyo tu, tukampa maradufu, wa mithlahum ma'ahum ay mudha'afatan. Huenda Allah amempa zaidi ya mke mmoja, Allah akamruzuku mali zaidi ya kile alichokuwa nacho. Naam, Nabiyullah Yunus bin Matta, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Wadhannuni idh dhahaba, ay wadha al-hut, sahibu al-hut, na yule mtume ambaye alimezwa na nyangumi. Wadhannuni idh dhahaba mughadiba, alienda akapinga amri ya Mwenyezi Mungu kwa hasira, sio kwa ukaidi na khiana. Mitume Mwenyezi Mungu ni maasumin. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi, akadhani kwamba hatutomwadhibu au hatutomhesabia kwa kile ambacho amekitenda. Hapa pia kuna athari nzuri, naomba Niwatangulizie Muawiya. Muawiya sahabi mkubwa, katibu wahi nabii sallallahu alaihi wasallam. Aya hii ilimrusha usingizi, fadhanna an lan naqdir alayhi, anasema vipi mtume Mwenyezi Mungu anadhani kuwa Allah hana kudra juu yake. Akaenda usiku akaketi kwenye mlango wa Ibn Abbas ambaye ni turjuman al-Quran, ambaye ni mtume alimwombea kuwa ni alim wa Quran na kumwombea khairi. Akasimama au akaketi akakesha kwenye mlango wa Ibn Abbas kumsubiri Ibn Abbas atoke. Ibn Abbas ni mdogo kwa Muawiya, amuulize nini? Amuulize kuhusu aya hii, allan naqdir alayhi. Mtume wa Mwenyezi Mungu anadhani Allah hana kudra juu yake, hii ni kufru. Kumbe subhanallah, Muawiya alifahamu vibaya, alifahamu kwamba hatutamuhesabia, hatutamuhesabu, yani kile alichokifanya alidhani kwamba kitapita, yani anna Allah lan yuhasibahu, Allah hatamhukumu juu yake. Ibn Abbas akamwambia Muawiya, hapana, Allah hajakusudia hivi, bali amekusudia hivi. Alla naqdir alayhi fanada fi dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Akaita kusema dua ambayo imebaki na sisi mpaka zama hii, ambayo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema yoyote ambaye atatanguliza dua hii kisha akamwomba Allah, basi Allah hatomnyima. Fanada fi dhulumat alla ilaha illa ant, kajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Na tauhid mabniyun ala an-nafi ma'a al-ithbat. Kaanza na kusema kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa. Kalimatu tauhid ni neno zito, neno ambayo imekuja kwenye hadithi al-bitaqa kwamba mizani ya mwanadamu itakuwa yenye kumili kwa madhambi na mizani ya amali itakuwa yenye kuzidiwa, lakini itakuja kalimatu tauhid itakaa upande wake na kisha ile mizani kushuka. Kwa sababu ya kalimatu tauhid Allah anafanyia shafaa waja wake. Alla ilaha illa ant subhanak, umetukuka Mola wangu. Tauhid fi tauhid, yuko kwenye fi dhalam, fi qa'r batn alhut. Alla ilaha illa ant, anakaririsha hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanak, umetukuka. Yani kana kwamba anasema Mwenyezi Mungu, sikukusudia kufanya hivi kwa kupinga amri yako, lakini hasira ilimpelekea. Subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Al-i'tirafu tam, kama tulivyosema mwanzoni, anakiri kama kwa Nabiiullah Ayub kwamba mimi ni mwenye kuidhulumu nafsi yangu, nisamehe Mola wangu. Fastajabna lahu, tukamjibia dua yake. Wanajainahu min al-gham, fastajabna lahu wanajainahu min al-gham wakadhalika nunji al-mu'minin. Tukampa dua yake, tukampa ombi lake. Si hivyo tu, wanajainahu min al-gham, na tukamnusuru kutokana na gham na ham aliyokuwa nayo, huzuni. Wanajainahu min al-gham. Si hivi tu, Allah anasema na hii ndiyo sabili yangu kwa waumini wote mpaka kiyama kusimama. Wakadhalika nunji almu'minin, na hivyo ndivyo tutakavyo wanusuru na kuwaokoa nani? Waumini. Sallallahu ja'alna minhum. Ndugu zangu, Nabiyullah Zakaria anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Mola wangu usiniache mpweke, na wewe ni mbora kwa wenye kurithi. Sisi wote tunapita njia, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila nafsi itaonja mauti isipokuwa wewe Mola wangu, hakika wewe ni mbora wa mwenye kurithi. Lakini Nabiyullah Zakaria, wafasiri wanasema kwa nini ameomba Allah ampe mtoto? Kwa sababu anahofia ile yani njia ambayo yeye ameacha kuwalingania watu, kuwaelezea watu hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, Wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala, anahofia akifariki yeye hakuna mrithi wa kuiendeleza. Kaambia anta khairul warithin, na wewe ndo khairul warithin, wewe ndo kila kitu kunarudi juu yako. Subhanahu jalla jalaluhu wa azumat sultanuhu. Wakadhalika nunji almu'minin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Wanaomba kitu kidogo, Allah anawapa zaidi. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, kataka mtoto lakini Allah kampa mtume. Subhanallah. Hii yote ni nini? Kueleza tamamu dhafu al-inkisar wadhull amama Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah mimi dhaifu, sina isipokuwa wewe. Na hii ni katika a'malul qalb, tawakkul lillah. Yoyote ambaye moyo wake utatukuka, basi Allah atamfungulia njia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, tamjalia mambo yake kwa mepesi. Atakayemcha Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtengenezea au kumjalia njia na suluhisho. Kwa kuhitimisha inshallah kisa cha Nabiyullah Nuh pamoja na watu wake kwenye suratu Nuh, Nabiyullah Nuh anamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Nabiyullah Nuh anamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala hali ya umma wake, ewe Mola wangu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila hali ambayo yanayotendeka duniani, lakini min babi tadallul wal-inkisar wal-khudu' lillahi ta'ala, akasema ewe Mola wangu, hakika da'awtu qaumi layla wa nahara, sijaacha usiku wala mchana isipokuwa nimewalingania watu wangu. Falam yazidhum du'ai illa firara. Aks muktadha wa kulinganiwa ni kuifuata yale mawaidha, lakini Nabiyullah Nuh anasema pamoja na kuwa haris mimi sana kuwaita na kuwalingania usiku na mchana, falam yazidhum du'ai illa firara, haikuwazidishia chochote isipokuwa kuwa nini? Kunikimbia. Si hivyo tu, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, na kila ambavyo ninawalingania kuja kukutaka wewe msamaha, na ni kwa ajili ya maslahi yao, si maslahi yangu. Istighfar ni kwa ajili ya maslahi yao. Kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wamefanya hivi wakashindilia vidole vyao kwenye masikio ili wasisikie. Si hivyo tu, wastaghshaw thiyabahum, wakajifunika. Ikiwa wananiona kwa mbali, wanafunika nyuso zao ili nisiwaone, wananikimbia. Wastaghshaw thiyabahum wa asarru, wakawa bado wenye msimamo na kubaki kwenye kufuru yao. Wa asarru wastakbaru istikbara. Si hivyo tu, kama tulivyosema kwenye ile hadithi ya mwanzo kwamba moyo ukishaingia nukta sauda inakuwa aswada murabbadan kalkuzi mujakhia.
Imekuwa yenye kuvishwa giza, mioyo yao ikazidi kuwa na kiburi na istikbar. Wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara. Anamwambia Mtume, anamwambia Mola wake, anamshtakia Mola wake, nimetumia kila njia, kila uslubu wa da'wa, nimewalingania kwa wazi, nimewalingania kwa siri, lakini hawakukubali kuitikia wito wa tauhid. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu ghaffara, nikawaambia hebu mtakeni msamaha Mola wenu, hakika Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Ametumia njia ya waid na ametumia njia ya tarhib wa targhib, lakini ma salaha ma'ahu. Kisha mwisho wake Mtume Nabiiullah Nuh anaeleza faida na anahitimisha, anaeleza faida ya istighfar. Qur'an ndugu zangu inahitaji tadabbur. Wallahi kuna maani kemkem kwenye Qur'an. Qur'ani ndiyo mawaidha pekee, mawaidha pekee ambayo huweza kukuongoa. Hakuna maneno ambayo huweza kuathiri moyo wako kama maneno ya Mwenyezi Mungu, ambayo lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, jabali na ukubwa wake, lakini kuteremka kwa Qur'an kuvunjika na kuporomoka, sembuse moyo ambao ni mithili wa kipande cha nyama. Akataja faida ya istighfar, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara, Allah atawashushia mvua midrara, yani bitikrar alghazir, maji na mvua. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin, anawaongezea wingi wa mali na watoto, ambayo ni neema ya wanadamu, ni mali pamoja na watoto. Wayumdidukum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin. Si hivyo tu, mapambo ya macho atawapambia, mtakuwa na mabustani duniani. Wayaj'al lakum anhara, kisha mtakuwa na mito. Ma lakum khitam, ma lakum, ma lakum, ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Tunarudi kule kule kwenye hadithi yetu ya mwanzo, inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa huwa alqalb ala wa hiya alqalb. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamtaki kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala? Waqad khalaqakum atwara, na hakika amewaumba mkupuo kwa mkupuo. Ndugu zangu, nafasi ya moyo kwenye Uislamu ni nafasi adhimu. Hakika moyo ni engine ya mwili, moyo ni malikul jasad wal jawarih junuduhu. Ndugu zangu, nihitimishe na nisimame hapa. Jazakumullahu khaira. Insha Allah labda nihitimishe kwa dua au tutamwomba insha Allah Sheikh Abu Hamza biidhnillah tuhitimishie, lakini mimi tushaki kusema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, na nisamehe kwa itala. Wa jazakumullahu khaira.